Na mtazamaji, karibu tena. Tamasha moja la kijamii katika eneo moja la kaunti ya Kakamega leo lilibadilishwa na kuwa ulingo wa siasa, huku mgeni wa heshima naibu wa rais William Ruto akikabiliana na matamshi na seneta wa eneo la Kakamega Bonny Khalwale.
Jamii ya Batsotso husadiki kuwa mwacha mila ni mtumwa, nao hufunga mwaka kwa maonyesho ya desturi mbalimbali, miereka, mchezo wa jua, nyimbo za kiasili.
Watoto wako na tofauti zao, African wear kwa material yao. Kwa mfano kama hii ni matunda ama unakula matunda lakini maganda yake unatengeneza.
Tunatarajia kupiga ngoma yetu ya kiasili ile yenye inapigwa wakati mzee mzima wa boma amekufa.
Hapo awali waandalizi waliahidi kuwa tamasha haitawapa viongozi nafasi ya kupiga siasa.
Siasa wanataka kuongea siasa, hiyo ni yao.
Sherehe ilinoga jinsi ilivyopangwa, lakini baada ya mgeni wa heshima naibu rais William Ruto kuwasili, jukwaa hili la shule ya msingi ya Ematia likawa jukwaa la kisiasa.
Kila mtu anasema ukiona Wangwe umeona Ruto. Ukisoma magazeti inasema ukiona Wangwe umeona Ruto. Na mimi nasema ukiniona umeona serikali, sio Ruto.
Kama Waluhya, na hii inatoka katika Biblia. Paulo akakumbusha Wagalatia kwamba ni nani aliwaroga nyinyi?
Mimi ng'ombe ya Waluhya, nikiwa kijana Mluhya, nikiona ng'ombe yetu inaenda kuanguka kwa ile shimo ilianguka 2013, nikisema nisaidie isianguke kwa hiyo shimo, nitakuwa nafanya vizuri ama vibaya?
Mgogoro baina ya seneta wa Kakamega Bonny Khalwale na naibu wa rais ndio ulikuwa kilele cha hafla hii. Wawili hawa walio katika mirengo tofauti ya siasa walivurugana kuhusu azma ya Jubilee kuwa chama kikuu nchini.
Ndio nimekuja leo kuambia Wakenya kwa jumla kwamba hapa Luhyaland tunajipanga sisi wenyewe. Ruto deputy president na Uhuru president, mkifikiri mtapanga our junior politicians waingie Jubilee, sisi Waluhya hatuwezi kuingia Jubilee.
Nimemwambia huyu Khalwale ile story yake ya kupiganisha ng'ombe, eh? Lazima tubadilishe ng'ombe ya hawa watu, my friend. Hawa watu wanataka ng'ombe ya maziwa, wanataka ng'ombe ya nyama, hawataki ng'ombe ya kisirani. Jirani wenu hapa hamwezi kunitoa. Nyinyi ni watu wa hapa, hamutoki hapa na hatutoki pale, na sisi ni ndugu moja. Hii barabara safari hii tutatembea pamoja jameni.
Wenyewe vile nimeona hata vile tunafanya sherehe yetu kawaida huwa mzuri sana, lakini mambo ya siasa imeingilia ndani na imezuia sisi hata hatujui tunaelekea wapi.
Dorcas Wangira, KTN News, Kakamega.